Wasalimu kwa jina kuu kuliko jina lote, jina la Mwenyezi Mungu. Huu ni mkeka tiba au suluhisho la magonjwa yasiyoambukiza kuanzia ganzi ndani ya mwili inayotokana na mwili na ganzi inayotokana na kisukari. Ganzi karibu zote zinatokana na kisukari na sukari ndani ya mwili. Na pia mkeka tiba unatibu ganzi, unasaidia kutibu ganzi, na tunatanguliza tiba ndani ya Tanzania. Hakuna ndani ya Tanzania kliniki ambao wanatanguliza tiba kwa ajili ya matibabu zaidi ya hawa Japani na Wachina. Huu unaitwa mkeka tiba wa Japani na China. Unaanza kuonyesha matokeo kuanzia siku ya kwanza kwenye kutibu ganzi. Unatibu miguu kuwaka moto, unatibu maumivu ya mgongo, unatibu kiuno, maumivu ya kiuno, maumivu ya shingo, maumivu ya mabega, maumivu ya mbavu, na matokeo unaanza kuyaona siku ya kwanza. Ndio maana tunatanguliza tiba, kwa sababu reflexology au mkeka tiba uko very powerful, unauwezo mkubwa, ndio maana unaanza kuona matokeo siku ya kwanza. Mkeka tiba huu unasaidia kuongeza mzunguko wa damu ndani ya mwili mzima. Mkeka tiba huu ni mbadala wa physiotherapy. Mkeka tiba huu unagusa mifumo yote ndani ya mwili. Kwa kifupi, hauna haja ya kwenda kupiga masaji kwenye mahoteli wala nini, huna haja ya kufanya masaji. Unapogusa hapa chini ya mguu, una stimulate mishipa yote ndani ya mwili wa binadamu ambayo imeishia chini ya mguu. Ndio maana mtu akipata tatizo la pressure, miguu inapata ganzi; kisukari, miguu inapata ganzi; moyo na miguu inavimba; figo, miguu inavimba; ini, miguu inavimba; mfumo wa kinga, miguu inapata matatizo. Mfumo wote ndani ya mwili wa binadamu ukipata tatizo, ishara inaonyesha wapi? Chini ya miguu. Sio tu matatizo, hata mtu ukiwa unakufa unaanzia wapi? Chini ya miguu. Ni kwa sababu chini ya miguu mifumo yote imeishia chini ya miguu. Kwa hiyo chini ya miguu tunaweza tukatibu mifumo yote ndani ya mwili kupitia miguu. Na tiba ya kwanza ya Mwenyezi Mungu ni chakula. Yes, lakini mifumo yako ya mwili inabidi iwezeshwe kurudi katika hali ya kawaida. Reflexology au mkeka tiba wa Japani huu unakatisha matumizi ya dawa za pressure, matumizi ya dawa za kisukari, matumizi ya dawa za stroke na cholesterol, matumizi ya dawa za kiharusi. Kwa sababu magonjwa hayo niliyotaja, una uwezo kukatisha matumizi ya dawa kama mwili wako matokeo ni mazuri sana. Na mkeka tiba unasaidia, unaupa mwili uwezo wa kupambana na magonjwa hayo yasiyoambukiza, ili uweze kukatisha matumizi ya dawa, uweze kuishi kwa kutegemea chakula diet na mkeka tiba, na sio dawa zenye kemikali, kwa sababu matumizi ya muda mrefu wa dawa za kisukari kama metformin, dawa za pressure kama anti-hypertension zina madhara makubwa ndani ya mwili kwa sababu ni kemikali. Ndio maana ukipona unakatishwa matumizi ya dawa au unapunguziwa, ndio mkeka tiba unafanya hilo jambo. Umeona? Lakini magonjwa yanayoambukiza kama malaria, UTI, typhoid, lazima umalize dawa, lazima umalize dozi na tena kwa muda maalum. Ila ndugu yangu, bei ya mkeka tiba huu ni 260,000 na ni wa kudumu, hauna expiration date wala uharibiki, ni imara kabisa. Umeona? Hiyo bei sio kubwa compare na ndugu yako wewe akianza kutumia huu mkeka tiba au reflexology, hatakuja kupata stroke kama hajawahi kupata. Sababu stroke inasababishwa kwanza na pressure, kisukari, matatizo ya moyo, mtu kuvuta sigara, na pia stroke inasababishwa na ajali pia. Ule ukitoa ajali, vitu ambavyo vitabiriki, lakini vitu ambavyo tunaweza tukavizuia na mtu asije kapata stroke kabisa, hata familia yako isije kapata, ni kupitia huu mkeka tiba. Matumizi ya mkeka utakuweka mbali na stroke, utakatisha matumizi ya dawa za magonjwa haya niliyotaja kwa bei hiyo tu 260,000. Afya ni bora, hiyo bei, hiyo hela sio kubwa compare na faida za huu mkeka. Na kwanza ni wa kudumu, na pia mkeka tiba unatibu kipanda uso. Mkeka tiba ni mazoezi na ni tiba kwa wakati mmoja. Mwili mzima wa binadamu umeishia chini ya mguu. Mkeka tiba unatibu kipanda uso. Mkeka tiba ukanyaga unatibu mafua, una stimulate mafua na unatibu mafua moja kwa moja. Mkeka tiba unakuepusha matumizi ya dawa nyingi sana za mzungu. Mkeka tiba wa Japani na China umekuja kuokoa Tanzania. Kwa Tanzania, SSI Clinic branch zetu zinapatikana Tegeta, Tegeta Nyuki kwa Dar es Salaam, lakini kwa mikoa yote ya Tanzania tunazo branch zetu karibu mikoa mingi kama Arusha, Arusha Soko Matola, Mbeya, Iringa, mikeka inapatikana. Tunasambaza mikeka hii kwa Tanzania nzima kwa mtu yoyote anahitaji, na pia tunatanguliza tiba. Ni kwa sababu kuna watu wanauza mikeka feki wameingia mjini, na mikeka yetu sisi imethibitishwa na TBS kabisa kwa ajili ya matibabu, na ndio maana tunatanguliza tiba kwanza, kwa sababu ukweli unasimamiwa na Mwenyezi Mungu na ukweli unajitangaza wenyewe.